Tupo katika soko la Shimoni Mombasa Unguja, na lengo la kuwepo hapa ni kuona maandalizi ya Eid-AL-ADHA yakoje kupitia hapa sokoni. Utakuwa nami Sasha Harris, mwanahabari vijana kutoka Zanzibar. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Sasa ungana nami ili tukaone ni nini wanasema wafanyabiashara na wanunuzi kwa pamoja.
Labda niwatambulishe jina langu Dula Suleiman Baruk, ni mfanyakazi wa soko la Mombasa kwa Mchina. Zamani ilikuwa kusema ukweli, ikifika mida ya saa 5 tu basi unaondoka na milioni 1. Lakini sasa hivi itakapofika saa 9 basi shilingi 70,000 kuitafuta ni kazi. Kulinganisha na sokoni sasa hizi hali imekuwa ni ngumu sana sana sana. Kwa upande wa kuelekea sikukuu, kusema ukweli hatujajua ya mbele itakuwaje, lakini dalili ya mvua ni mawingu. Inaonekana kama sasa hivi biashara basi ni vile vile ni ngumu, kwa sababu hatuoni mafanikio ya biashara sokoni. Sisi tunaona hali ni ngumu tu vile vile.
Jina langu ni Ali Mbaruk Sefu Mbaruk, napatikana katika soko la Mombasa maarufu kama soko la Shimoni. Upande wa sikukuu ambao tunaelekea nao hapo mbele kidogo, ni vigumu vile vile, hauna tofauti na siku hizi za kawaida, tofauti na hapo nyuma. Hapo nyuma ilikuwa ikiingia sikukuu kama hivi sasa, basi unajua kwamba hii ni sikukuu na biashara unafanya vizuri tu mpaka inapofikia muda wa kuondoka, basi unajijua nini ulichokipata na sikukuu kwako inakuwa ni nzuri. Lakini kwa sasa hivi naona haina tofauti na siku za kawaida, huwezi jua hii ni sikukuu au sio sikukuu. Hali naiona iko vile vile kawaida tu katika biashara zetu hapa sokoni. Hilo ambalo tunalizungumzia sana, viongozi wetu waliangalie, kwa sababu hii masuala ya kubadilishwa soko leo huku kesho huku, hata yule mteja unampa tabu. Pengine kuna bidhaa fulani anahitaji hapa, nyingine haifate Jumbi, nyingine haifate Kibanda Maiti. Basi hilo swala ambalo limekuwa ni gumu kwa wateja. Kwa hiyo biashara imepungua, biashara imepungua.
Kwa jina naitwa Yasir Hamis Rashid, umaarufu wangu ni wa Busara Ojini. Ni mfanyakazi wa soko la Mombasa, Zanzibar. Kuelekea sikukuu, wateja wengi yani ikifika karibia na sikukuu, vitu kusema ukweli sasa vinapanda, na vinapanda kwa sababu wafugaji hawawezi wakatoa kuku wao kwa bei ya rahisi, baadaye wakapata inshoti na wakapata hasara. Wanatoa kuku wao walivyowafuga na wao wapate chochote. Na sisi kama sisi tumeuza kuku 7,000, kama sasa hivi kuku mdogo sasa hivi bandani namchukua 7,000. Kwa hapa sisi yani kwa vyovyote itavyokuwa kuku tuuze 8,000 manake. Itavyokuwa kuku tuuze 8,000. Hasa mtu unapomtajia kuku bei 8,000 anaona kama unamkimbiza, sababu ile kuku tunamnunua 6,500 tunauza 7,000. Sasa hivi bandani sisi tunamnunua 7,000, hapa tuje tuuze sisi 8,000. Kwa hiyo wito kwa jamii kwa kuhusiana na kuku, kuku hawa ni kuku wazuri sana broiler, manake kuku wetu ambao tunafuga hapa hapa, tunafuga wenyewe, tunachinja wenyewe, manake ndo kama hivyo.
Kwa jina Mwanahawa Mlisho Ali. Kipindi hichi cha sikukuu wateja hakuna wa kununua mboga, biashara ngumu. Sasa tunaomba soko tu lirudi.
Kwa kujitambulisha, naitwa Salum Omar Saidi, mfanyabiashara wa soko la Shimoni. Kiufupi, biashara ngumu, biashara ngumu, bidhaa tunanunua hali, upatikanaji wake mgumu. Sijui mmenielewa hiyo, kwa watumiaji na kwa wanunuaji pia. Kipindi hichi cha sikukuu, kwanza biashara tupate kwa bei nafuu kidogo, na mnunuaji pia na yeye tumuuzie kwa bei nafuu ili akanufaike na watoto nyumbani.
Talha Idi, mimi ni mkazi wa Fuoni, nipo katika soko hili la Mombasa hapa kwa Mchina. Biashara yangu kubwa mimi ni kitunguu maji. Bei kwa sasa nasikia kama wateja wanalalamika upande wa pili, lakini kusema kweli bei zimeshuka chini kiasi cha hali ya chini sana. Kutoka bei ilikuwa shilingi 2500, sasa hivi kitunguu kinauzwa kwa shilingi 1400 mpaka 1200 kama unavyoiona. Kwa hiyo lakini wateja wenyewe hawaonekani mpaka dakika hii ya sasa hivi, kulinganisha kwamba kuanzia kesho itakuwa ni mfungo wa Arafa kesho. Maanake tulitegemea labda wateja wataongezeka katika ununuzi wa bidhaa hii, lakini mpaka sasa hivi bado hali ni tete. Mimi napendekeza tu watu walioko majumbani huko wajitokeze kwa wingi masokoni. Kwa kweli bidhaa ziko bei pale pale, tena zaidi na zaidi ni kwamba zimeshuka, sio kwamba zimeongezeka.
Kila kilichokuwa kina gharama kidogo, lakini hakijaongezwa bei, lakini zaidi yake ni vimepungua bei. Kwa hiyo nawasisitiza sana kujitokeza kwa wingi masokoni kuja kutafuta bidhaa zao.
Majina naitwa Yasin Rashid, ni mfanyabiashara wa soko la Mombasa. Kuhusiana na biashara kipindi hiki, hakuna mabadiliko yoyote tangu mwezi uliopita mpaka mwezi huu. Biashara ni ile ile na bei ni zile zile, na hasa hususan zinashuka zaidi chini, vitu vingi vinashuka chini. Mfano kitunguu maji kilikuwa 1300 na 400, lakini tangu kadri siku zinavyozidi kwenda kuelekea sikukuu kimefika hadi shilingi 1000. Mbatata zilikuwa shilingi 900, 800, lakini sasa hivi mpaka 700 kama unavyoona kwenye meza yangu. Kwa hiyo ni biashara zinashuka. Swala la kama kuna taarifa kwamba biashara zinapanda juu, labda baadhi ya vitu vingine kama michele na vitu vingine, lakini kwenye bidhaa za kula tungule hizi zilikuwa 1800 mpaka 500, sasa hivi shilingi 1000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna ushukaji wa bei wa kiasi cha hali ya juu. Hatujaelewa ni nini, lakini sisi tunaendelea na biashara, hatujali ni sikukuu au ni nini. Kwa hiyo tunafanya biashara kutokana na hali itakavyokuwa. Kwa hiyo mwaka huu, sikukuu ya mwaka huu, vitu vimeshuka kwa hali ya juu zaidi tofauti na miaka mingine. Mimi ndio ninavyoona, na hususan kwenye biashara yangu hii. Na hapa leo nauza shilingi 700, kesho 600. Kwa nini nafanya hivyo? Siwezi kung'ang'ania kwamba ni siku niuze bei juu, lazima niangalie biashara yangu itoke, niangalie shughuli zingine. Kwa hiyo mwaka huu kuna tofauti kubwa sana. Biashara zetu za chakula zimeshuka zaidi. Nadhani ni hayo, hakuna zaidi hiyo.
Watazamaji Wanahabari Vijana TV, kama ulivyosikia wanunuzi na wafanyabiashara wa soko hili la Shimoni Mombasa wanavyozungumzia hali ya biashara ikoje kuelekea sikukuu hapo mbele kuhusiana na bidhaa na kila kitu. Ulikuwa nami Sasha Harris, mwanahabari vijana kutoka Zanzibar. Shukrani zangu za dhati ziende kwa mpiga picha wangu Bi Mkubwa Haji Hassan na msimamizi wake Muzdalifat Ahmed. Kwaheri.